Shalom mwana wa Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Nikukaribishe tena siku ya leo tutafakari neno la Mungu kwa pamoja kama tunavyolipata kitabu cha Waamuzi mlango wa 6 mpaka mlango wa 8. Nikusii tu usome kwa utaratibu na Roho wa Mungu akusaidie, utapata kitu cha kukusaidia na wewe katika maisha yako. Amen. Tunaangalia wana wa Israeli wanapita katika kipindi kigumu, kipindi cha miaka 7 ya mateso ya vita kutoka kwa Wamidian. Ni kwa nini Wamidian waweze kuwatesa na kupigana na wana wa Israeli? Ni kwa sababu wana wa Israeli waliacha sheria za Mungu na wakaanza kuabudu miungu ya kigeni. Ndipo sasa Mungu akawatia katika mikono ya maadui. Kwa hiyo kuna wakati mwingine hata sisi tunapita vipindi vigumu katika mapito. Tunatakiwa tujitafakari sana, ni kwa nini tunapita nyakati hizi? Ni kwa nini tunafanya kazi kwa bidii hatufanikiwi? Ni kwa nini tunasomesha watoto wetu hawafanikiwi? Ni wakati wa kujipeleleza. Wana wa Israeli walirudi wakajipeleleza, wakajiona kwamba wamemwacha Mungu, wakaomba toba, wakafunga, wakaomba na Mungu akasikia sauti yao na kilio chao. Ndipo sasa anamtumia malaika kwenda kwa kijana Gideon. Anamwambia Gideon, jipe moyo mkuu, e shujaa, kwa sababu wewe ndiye utakayeokoa taifa la Israeli. Na hili neno leo linakuijia kwamba jipe moyo mkuu, e shujaa. Shujaa ni mimi na wewe, tunaambiwa leo ya kwamba sisi ndio tutakaookoa kizazi chetu, sisi ndio tutavusha taifa letu, sisi ndio tutaokoa familia zetu katika vita ambavyo tunavipigia nia. Usisubiri msaada utoke kwa watu. Tukiendelea kusoma tunaona Mungu anamwambia Gideon, ili jeshi ni kubwa sana, nahitaji watu wachache kwa ajili ya kukomboa taifa hili. Na Mungu hatazami kama mwanadamu. Wakati mwingine tunatazamia msaada wetu utatoka kwa watu fulani, lakini Mungu anatuambia yeye anaangalia neno lake akapate kulitimiza, kwa sababu ametuahidia baraka, ametuahidia mafanikio. Hayo mafanikio tutayapata kupitia kwa Mungu na wala sio kwa mwanadamu. Kuna wakati ambao tunapita, ni wakati ambao tumebanwa sana, tunaangalia maisha tunayoishi ya kutafuta katika shida na dhiki nyingi, lakini Mungu anaangalia ujasiri ambao uko ndani yetu. Kama umeweza kuchimba migodi ukapita kwenye andaki mpaka ukaweza kuja na hela na ikasaidia familia, je, Mungu si anakuita wewe ni shujaa? Mungu anaangalia ushujaa wetu kwa namna tofauti tofauti. Gideon alikuwa anapepeta ngano. Hakuogopa Wamidiani, hakuogopa vita. Aliangalia hii ngano pasipo yeye kupepeta hawezi kutoboa familia na nguma wapate chakula na matumizi mengine. Basi Mungu akaona ushujaa, akaona ujasiri wa Gideon, ndio maana akamwambia jitie nguvu, e shujaa. Kuna wakati lazima tuonyeshe ushujaa, ukomavu ya kwamba tunaweza. Sio kila wakati uwe mtu wa kulia na wa kulalamika, mtu wa kusukumwa sukumwa. Ujitoe kwamba wewe sasa hivi kwa wakati huu ndio unatakiwa upambane, familia iweze kutoka. Kuna wengine wanakimbia familia, maisha ni magumu. Mungu anaangalia watu wenye ujasiri, watu wenye uvumilivu, ndio anafanya kazi pamoja nao. Na mtu jasiri mwenye uvumilivu, mwenye bidii, hakika huyu atapata mafanikio. Tumeona familia zimetoka chini, lakini kwa sababu kipaumbele ilikuwa ni kupigana na kukataa umaskini, hatimaye wametoboa, na leo tunawaona ni watu wenye uwezo. Haikuwa rahisi, hebu kawaulize. Gideon kutoka familia ya Manase, ukoo wa Manase, watu wenye shida, watu maskini, watu waliodharauliwa, lakini leo hii amekuja kuokoa taifa la Israeli. Jitie moyo, jipe moyo, tumainie Mungu, tangulize Mungu. Hakika utatoboa, utatoka, utashinda na Mungu atakubariki. Mungu alibariki neno lake. Amen.